Daima mbele,
nyuma mwiko.
Tarehe 5 Novemba ya mwaka huu ambayo ni Jumapili, kwa maana ya weekend ya moto kweli kweli. Miongoni mwa majina ambayo yanatamkwa kuwa ni wachezaji wa hatari ni pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté, Kibu Dennis Mkandaji, Clatous Chota Chama na wengine wengi. Maoni yako katika mchezo huu kama mshabiki wa Yanga ni yapi?
Maoni yangu ya kwanza ni mpaka waseme.
Mpaka waseme wana ngao ambayo iko kabatini kwao na wameichukua mkononi mwako.
Ni kweli wamechukua mkononi mwetu, lakini ukiangalia consistency ya mchezo na jinsi walivyoshinda baada ya tulitoka suluhu ndio tukaenda katika mikwaju ya penati na bahati ikawa kwao. Lakini sasa hivi mimi nikiangalia kikosi changu kilivyo na nikakilinganisha na wapinzani, hii ni mpaka waseme. Yaani hii ni mpaka waseme.
Tukirejea kwenye msimamo, wewe uko juu lakini kwa pointi, lakini pia uko juu kwa michezo. Maana yake Simba akicheza na wewe akikufunga, akicheza na Mashujaa akimfunga, baada ya mechi na wewe Jumapili atacheza na Mashujaa, atakuwa kileleni juu kwa alama 6. Pila objective, pila la mwalimu Robertinho linaruhusu wewe kukufunga mara Yanga na Robertinho ni kama Robertinho anawaweza tu, anakukanda anavyotaka.
Ukisema hivyo sitakuelewa kwamba anatuweza, atatukanda kama anavyotaka.
Unakumbuka mara ngapi umecheza na Robertinho na hujawahi kumfunga?
Nimecheza naye, huu utakuwa ni kama mchezo wa tatu kama sijakosea.
Ngoja nikukumbushe. Yanga na Rayon Sports ya Rwanda michezo miwili Robertinho aliwafunga. Yanga na Vipers ya Uganda michezo miwili Robertinho aliwafunga. Yanga na Simba michezo miwili Robertinho amewafunga. Michezo 6 mpaka sasa hamjawahi kutamba wala kuwika dhidi ya mwalimu Robertinho.
Sasa hivi yupo nyumbani na hii ni dabi, na ukija kufuatilia dabi, Yanga anaweza akawa ana timu nzuri, Simba ana timu nzuri, lakini tukamfunga. Lakini kwa sasa hivi mimi nikiangalia viungo wetu, michezo yetu tulioicheza kwenye ligi, matokeo tuliyoyapata, goli tulizofunga, na nikijikompea na mtani, mimi na timu nzuri. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi naamini kwamba mechi ya Jumapili mimi ninayo.
Ukijikompea na mtani mnaamini nyewe mna timu nzuri, lakini nyewe mpaka sasa mmeshapoteza mechi moja dhidi ya IF, lakini mnyama hajapoteza hata mechi moja mpaka sasa.
Sasa hiyo ligi ipo hivyo. Ni kama mwaka jana nimepoteza mechi mbili, lakini bado nimeibuka mshindi. Kwa hiyo ukimkompea mnyama kwa sasa hivi kwa hizi mechi kwamba hajapoteza mechi hata moja, yeye ndio yuko juu kuliko mimi, kidogo naona unakuwa umeenda nje ya pointi. Ligi bado inaendelea. Hapa cha kufanya tu focus kuhusu dabi, lakini mimi najiamini nikitumia nguvu, nikitumia consistency ya wachezaji na nikiwa makini, dabi nachukua.
Meneja wa habari wa Simba anasema siku ya Jumapili kwa maana ya Novemba 5, mgeni rasmi wa siku hiyo ni Kibu Dennis ambaye aliwafunga goli kutoka hapa na Karume umbali huo, unaikumbuka?
Nakumbuka ndio, lakini kabla ya hapo akumbuke ni mara mwisho alikuwa ametufunga lini. Kabla hiyo mechi nimechukua mataji yote mbele yake. Yaani hii ngao ya jamii ndio ilikuwa medali yake ya kwanza kuvaa. Yaani ndio alikuwa anashabikia ushindi wake wa kwanza kufika Simba. Kwa hiyo kabla hiyo mechi ya Kibu Dennis kutushinda 2-0, mara ya mwisho anakumbuka ni lini nilikuwa amepata matokeo. Kwa hiyo mimi naamini bado hii mpaka waseme. Yaani mpaka waseme.
Lakini msimu wa 2021, msimu wa 2022, 23, miongoni mwa wanaume ambao walikuwa wanaifanya Yanga kupata matokeo ni Faisal Salum pamoja na Fiston Mayele ambao sasa hizi hawapo kikosini, wametimkia huko walikotimkia. Haikupi mashaka kutokana na wachezaji wako nyota waliotamba katika dabi zilizopita kutokuwepo?
Hainipi mashaka kwa sababu katika msimu huo magoli tuliomaliza nayo ligi kama sasa hivi, yani magoli tulionayo muda huu ligi inavyoendelea ni magoli mengi kuliko hiyo misimu walipokuwepo na katika hizi mechi. Kwa mimi hainipi shida. Sasa hivi viungo wote wanafunga, anafunga kila mtu Yanga. Ndio unaweza kuona pale kwa katika assist anaongoza ni beki kutoka Young Africans yao Kouassi Attohoula. Kwa hiyo haiwezi kanipa mashaka. Sasa hivi timu yote inachangamka, inapiga assist, inapiga kila kitu. Kwa hiyo haiwezi kanipa mashaka kwamba Faisali na Fiston Kalala Mayele hawapo ndo Yanga ni kubwa kuliko hao. Hainipi mashaka.
Kwenye mechi ya Tanzania dhidi ya Algeria kuna beki kutoka Wolverhampton Wanderers anaitwa Ait Nouri, huyu nadhani unamfahamu. Alicheza upande ambao amecheza Kibu Dennis Prosper na Ait Nouri hakupanda.
Mechi ya Ahari, Al Maalul akicheza kama namba 3, Kibu Dennis akitokea upande huo hakupanda. Atulo Yao Kouassi ana ubora gani wa kumzuia Kibu Dennis? Kwa maana mabeki wa international hawakupanda zidi yake.
Yao Kouassi Attohoula mimi mara ya kwanza namuona ilikuwa ni mechi ya ASEC Mimosas versus Simba Sports Club. Na kama unakumbuka hiyo mechi, Yao Kouassi Attohoula alipiga assist chuma akifunga Aziz Ki, akifunga Kramo Aubin ambaye sasa hivi ni mchezaji wa Simba na Aziz Ki ni mchezaji wa Young Africans. Umeona, na hii mechi na ubora wa mchezaji hauwezi kukaa sawa. Hii ni kama graph. Utapanda utashuka. Mtu anaweza akawa na fitness kwenye mechi mbili akapoteza mechi moja. Hakuna mchezaji ambaye anacheza kwa fitness ile ile. Na Kibu Denis sio kwamba ni mechi ya kwanza nimecheza naye. Mimi kama mtani, Kibu Denis ameshapoteza mechi hivi karibuni, ameshapoteza mechi zaidi ya mbili nikiwa na akiwepo ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo Kibu Denis mimi sina wasiwasi naye.
Wanasema huyo Atulo Yao Kouassi ameshawahi kuipa Simba tuzo. Kaipa Simba tuzo kwa maana gani?
Hiyo maana wanavyosema watani, kaipa tuzo maana makosa yalitokea kwake kukuta acrobatic shoot ya Pape Ousmane Sakho. Makosa yalianzia kwa Yao Kouassi Attohoula, lakini ndio mchezo, lose, do or die, survival for the fittest.
Unakumbuka
Aliye mbele atashinda. Kwa hiyo ndio ilivyo. Hayo makosa wanasema kwa sababu alifanya kosa lililomkuta Pape Ousmane Sakho.
wanasema tarehe 5 Novemba ni siku ambayo Mwalimu Miguel Gamondi anaanza kuwa na mkanganyiko na viongozi wake. Kabla ya Christmas hayupo Dar es Salaam, kweli?
Hiyo sina uhakika nayo. Hiyo sina uhakika nayo.
Kwa sababu mwalimu kashapoteza mchezo mmoja ambao msimu uliopita mwalimu Nabi mpaka sasa alikuwa hajapoteza hata mchezo mmoja.
Ni kweli, lakini mimi nikiangalia Gamondi anachotupa, Nabi imemwia vigumu kutupeleka CAF Champions League. Lakini Gamondi ndo amefika, ni mgeni tayari tupo CAF Champions League. Sasa kwa nini kabla ya Christmas asiwepo?
Kwa hiyo bora Gamondi na mwalimu Nabi, yupi bora zaidi ya mwenzie kwa sasa?
Bora nilie naye sasa hivi Gamondi.
Kweli?
Na acha kilichopita kimepita, niko na Gamondi sasa hivi, lazima awe bora.
Sasa kuelekea mchezo huu ni mchezaji yupi wa Simba Sports Club ambaye una wasiwasi naye na mashaka naye?
Mchezaji wa Simba ambaye nina wasiwasi naye kulingana na hii kuelekea hii dabi, labda Kibu Denis.
Prosper.
Labda Kibu Denis Prosper, maana ni threat, nimemuona kwenye timu ya taifa. Anachangamka akiwa na mpira mbele. Anachangamka na anakuwa na maamuzi, anajitosa. Kibu Denis Prosper.
Clatous Chota Chama, MVP wa msimu 2019 2020.
2019 huyo Chama anashikika. Huyo Chama umeshamuona mechi gani ya dabi amewika. Mechi ya mwisho ni ile alivyomzungusha Faisali kidogo pale, watu wakapiga kelele, lakini Chama dabi anashikwa. Umeona mechi iliyopita ya Ngao ya Jamii, Chama alishikwa. Kwa mimi naamini mabeki tulionao, tunaamini viungo tulionao pale, Aucho, Big Tank, ile ni tank kweli.
Lakini wanasema Khalid Aucho mbele ya Sadio Kanouté Putin hajawahi kutamba.
Wewe mwenyewe unaona kabisa hiyo kitu haiwezekani. Wewe si unaona kabisa hiyo kitu haiwezekani. Kumlinganisha Tank Aucho Kaldi kama aliye captain wa the Uganda Cranes na Sadio Kanouté ambayo kila siku tunamwacha hapa, mwenzake Diarra anaendelea kubaki hapa. Huwezi kuwalinganisha, hapana.
Ukipewa nafasi ya kuselect 11 ambao wataanza mechi hiyo ya tarehe 5 Novemba, utaanza na nani na nani atapumzika kwenye mbao ndefu?
Kwa upande wa mabeki,
Mbona golini umeacha au Diarra kashakamata?
Golini nitaanza na Diarra. Mabeki wa
Kwanza kabla haujamaliza, wanasema Diarra ni kama ametoboka hivi. Kasharuhusu goli 4 mpaka sasa.
Na pia ameruhusu goli 4 mpaka sasa, lakini bado anaongoza kwa clean sheet mpaka sasa. Ni sasa hivi ndio maana huwezi ukaona wanatumia zile kauli zao za kusema kwamba sisi tuna clean sheet nyingi. Hamna, Young Africans ni timu ina magoli mengi, tumefunga magoli 4 na tunaongoza kwa clean sheets mpaka sasa. Kwa hiyo hiyo haina upinzani kwamba na tumepoteza mchezo mmoja dhidi ya EF.
Na mmepoteza mchezo mmoja. Na michezo miwili mmeshinda kwa mbindo wanasema, na Azam pamoja na Namungo.
Kwa Mbinde kwa upande wetu tunasema ni Mbinde, lakini ukiangalia ile it was a comeback. Na pia Azam alitangulia kwa goli la penati dhidi yetu, na pia angalia mtani wetu ambao unaenda kukutana naye Jumapili, mara mwisho kamfunga lini Azam?
Simba na Azam, nikukumbushe tu, nikuwekee kumbukumbu sawa.
Mara ya mwisho, kwa mara ya mwisho.
Simba na Azam, Azam kamekuwa kibonde kwa Simba zaidi ya misimu 8.
Hiyo naelewa.
Msimu unaielewa, lakini msimu wa 2022, 2021, 2022 ndio msimu ambao Azam pekee ametamba, kwa maana sare ya 1-1 na goli moja la mapema la Prince Mpumelelo Dube.
Naelewa.
Unasema vipi kwamba Simba ni kibonde mbele ya Simba?
Ndio maana mtangazaji nilikuuliza mimi swali la mwisho. Nilikuuliza swali la kawaida, mara ya mwisho ukamfunga lini? Sasa hivi wakitaka kuangalia statistics za head to head za timu mbili, hawataenda kuangalia timu zaidi ya mechi zaidi ya 10. Blaza, ni mechi 4. Wanaangalia head to head timu zimekutanaje. Kwa sasa hivi ukiweka mkeka wakati ya Azam na Simba Sports Club, nani yuko mbele? Azam yupo mbele. Sijui umenielewa? Huwezi ukaenda kuangalia miaka 8, labda kama unatafuta rekodi ya mtu kwa ya mtu baina ya mtu, lakini kama unaangalia statistics za head to head utaangalia mechi 4 zilizoisha.
Turejee katika mbavu za pembeni, uliishia kwa DG DR katika kupanga kikosi,
Mbavu za pembeni Yao Kouassi Attohoula ana shida, inajulikana. Jeshi la mtu mmoja, kinara wa assist NBC Premier League. Chini Lomalisa. Mabeki watatu hapa katikati ni Mwamnyeto, Ibrahim Ahmad Bacca,
kwa maana Dickson Job anaanzia mbao ndefu,
anaanzia mbao ndefu Dickson Job. Alafu katikati viungo mimi nitamwanzisha Aucho Khalid, nampendekeza Aucho Khalid, Aziz Ki Stefan, Max Nzengeli au viungo ambao nitaweka hapo katikati. Wingers nitaanza na Kennedy Msonda na Duka Pel Morocco. Alafu mbele nitamwacha Mzize asimame pale.
Pacome Zouzoua, Hafiz Konkoni hao wanaanzia mbao ndefu.
Wanaanzia wote, wachezaji wetu ni wazuri, lakini hawezi kucheza watu 12. Hawezi kucheza watu 12 uwanjani, lazima wewe wachezaji 10, na mtu anayeanzia ndani sio kwamba ni bora kuliko mtu wa nje, lakini kulingana na kikosi changu.
Kwa kumalizia sasa, mnyama anakufa goli ngapi siku hiyo tarehe 5 Novemba, siku ambayo historia mpya itaandikwa, aidha wewe au yeye atambe?
Mnyama anakufa goli 3 3-0.
Bila. Tukutane Benjamin Mkapa, tukutane Jumatatu baada ya mnyama kufa 3-0, nitakuja kuzungumza na wewe.
Mpaka waseme asante, karibu hapo.
Shukrani.
Asante sana.